Kwa leo batu wananja shinda tu manyumba, ni kulamuka kama utajimwangia mai, unangoa madamu yatokoteshe kamaragi na kijumba, munakula tena munaikala na unakosa utenda njaa wapi, utalombea kazi wapi?
Hii ni MTV1 Online inayokutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, leo ikiwa tarehe 29 2025. Jina langu naitwa Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete kutoka Goma. Matangazo yetu yapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn MTV News DRC. Katika mji wa Goma, wakazi wanaoishi eneo linalodhibitiwa na waasi wa AFC M23 waomba kupewa ajira katika sekta mbalimbali kwa kujikimu kimaisha, kwani sasa maisha yaonekana kuwa magumu. Wakiwa bila ajira tangu uasi wa M23 udhibiti mji wa Goma na Bukavu, wafanyakazi wa serikali na wakazi pamoja na vijana na hata wasichana na watu wazima wasema hali ya maisha ni mbaya kwa sasa kutokana na ukosefu wa ajira, kwani sekta zao hazifanyi kazi. Wengi wao waliokuwa wafanyakazi wa serikali ya Kinshasa mjini Goma.
Kwa leo batu wananja shinda tu manyumba, ni kulamuka kama utajimwangia mai, unangoa madamu yatokoteshe kamaragi na kijumba, munakula tena munaikala na unakosa utenda njaa wapi, utalombea kazi wapi? Chama inasema kila mtu inafaa naingia mkiaskari mbele aipate kazi. Sasa mi shida yangu ni kidogo, si wengine miaka imeenda mbele, hatuna tena zile nguvu za zamani. Tuliwahi cheza kabumbu, tulifanya makarate, lakini leo nguvu inakuwa kidogo. Hakuna gisi chama iorganize kitu sawa sawa seminaire ideologique hapa mumungini, bila kusema batoshe batu bababebe kama Sambwe kama Rumangabo kule njo baende babaviringite banafanya banatufanyizia seminaire sawa ile ideologique AFDL alikiaka nayo ilikuwa naifanya mumungini ale na inatia batu mumaanani abo na wanawapatia makazi. Swali ya mwisho.
Wamesema hayo wakati wa mkutano wa hadharani ulioendeshwa na viongozi wa AFC M23 katika kata la Himbi mjini Goma. Hii ikiwa mfululizo wa kampeni za M23 kusogelea wananchi wa nchi, akisema meya wa mji wa Goma Julien Katembo Ndalieni.
Ni kusema hata tukikuwa nje ya ofisi tunapata suluhisho ya raia. Pouvoir, mamlaka ya AFC/M23 ni mamlaka ya raia. Utaniuliza kwa nini? Sababu tunatumikia raia. Na kutumikia raia, utauliza tena tunatumikia raia namna gani? Tunasogelea raia. Raia iko na shida gani? Na unaona hii madescente yenye tuko nafanya, tulikuwa kwa makartier milale tunafanya ma meeting public. Tujue population iko na shida gani. Population itasema. Na ile kusema shida ya population na population inatatuliwa. Ya kwanza pale pale kama inastahili, na ya pili okay, kama na shida yenyewe sisi binafsi hatuwezi tatua, tunaongea na wakubwa na wakubwa wanatatua ile shida. Njoo hili. Donc ni kusema watu ya Felix bako na principe yenyewe nasema le peuple d'abord ni bongo. Ndakuonesha ni bongo namna gani. Felix ameleta hapa plus de 40,000 hommes kukia protéger pouvoir yake, hapana kukia protéger pouvoir ya pouvoir. Hapana kukia protéger population. Ili ndio nakuonesha, lakini sisi tumekuja hapa tuko na sogelea raia, tusikie raia inawaza nini, raia iko na shida gani, na zile shida zinatatuliwa. Ni ile ndio tofauti kati yetu Na ile uongozi wa zamani, bwana journalist.
Akishindikizwa naye mwanasheria Teo Rushesha, kiongozi makamu wa Mobilization Kivu Kaskazini.
Sisi tunakuja na siasa mpya kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yanaendeka kwenye Kongo yalikuwa sio mazuri. Kwa ukweli, ukiangalia gisi nchi zinazotuzunguruka, nchi jirani kenda, maendeleo, speed ya maendeleo kwa hizo nchi unatofautisha na ya Kongo ni tofauti kabisa. Sisi hatuendelee fasi, ndio tukasema hapana, hii siasa tunapasha kuibadilisha, tuanze kwa upya tena nchi.
Na kwa nini mnawekea mkazo kwenye vijana?
Tunaweka mkazo kwenye vijana kwa kuwa population mingi, wakaji mingi wa Kongo ni watu ambao wako katikati ya miaka 20 na miaka 45. Population ikingali vijana sana, na ni wao ndio watajenga hii nchi.
Na umewekea mkazo kwamba ni lazima watu waingie kwenye mafunzo ili wawe na ideolojia. Inamaanisha nini?
Hiyo kwa ukweli, unajua political parties, chama, vyama katika Kongo ambayo vinastahili kuwafundisha watu kupenda nchi, patriotism, hawawafundishe kwa ukweli. Wanawakamata tu wanawatumikisha kwenye kura, lakini hawawafundishe nchi ni nini, kupenda nchi ni nini, mali ya nchi ni nini. Hawawafundishe kutofautisha mali ya nchi na mali yao binafsi. Ndio wakati wanapata kazi, anakamata office, anakamata mali ya nchi anaifanya yake binafsi kwa sababu hana mafunzo. Ndio wakati sisi tuna recruit, tunaorozesha makadas na askari, tunawafundisha, tunawapatia ideolojia ya mpya.
Yaani lengo lenu ni nini?
Lengo letu ni kuanzilia upya nchi, kuanzilia upya nchi, kutia nchi Kongo kama hivyo mababu wetu walikuwa wanaiwaza wakati tulipata uhuru kwenye 1960, gizi wa kina baba wazazi wetu Patrice Lumumba na wengine walikuwa wanawaza Kongo, ndio tunataka tuirudishe hivyo. Gizi tunaimba kwa hymne nationale yetu, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant. Tunapenda tujenge nchi nzuri kushinda hiyo ya zamani.
Ambako M23 imeendelea kuomba wananchi kujenga umoja kwa ajili ya amani na usalama na maendeleo, akisema Ali Musagala kutoka uongozi wa AFC M23.
Wapatia message ya AFC M23 yenye iko clair and net. Ya kwanza mimi nataka kuwapatia ni kuwaambia kama si hatutatokaka Goma. Mimi na wako wenyewe banapenda na wenyewe wapende, lakini njoo kweli ile. Hawezi badilisha kama wao wabadilika. Inaomba sisi tubadilike kwanza, njoo na sisi tubadilishe hii nchi. Bali badanganya wakati ya kutosha, mkachukiana kwa bure, mkachukiana kwa bure. Et puis kila siku dimanche unaenda mkanisa, unaenda kuomba, na uko na chuki, uko na ukabila, uko wenjo, uko na pana madiskuri ya heni. Leo tuko mbele ya kanisa ya Katoliki. Sasa unaingia mule, banakuuliza kwa kabila gani kumulango. Sasa unaikala na mtu mkanisa, unauliza kabila yake. Mnajua amri yenyewe Yesu alituachiaka ni amri gani? Ni amri gani? Amri gani? Sasa mupatiane upendo wenyewe kwa wenyewe kwanza. Nyewe wote wewe msalimiane, mpatiane upendo. Mwenyewe karibu yako kila siku mkila mtu mpatie upendo. Mupatiane upendo. Mupatiane upendo. Mupatiane upendo nyie kwa nyie kwanza. Mupatiane upendo. Mupatiane upendo nyie kwa nyie. Unajua kwa nini nawaambia mpatiane upendo? Unajua kwa nini nawaambia mpatiane upendo? Sasa ulipatia mwenzako mkono, uliuliza kabila yake ama sura yake? Ulimuuliza kabila yake? Ulimwona sura yake? Njoo Kongo tunataka ya leo na kesho, Kongo ya upendo ya bila kuonana ku sura, ku kabila, ku nini. Njoo Kongo. Musikie kuharibisha hii nouvelle generation na madiskuru ya bongo.
Madiscours ya haine, hakuna siku chuki haine ishakajenga nchi, kazi yake ni kuibomola. Rwanda kulikuwa genocide, kulikuwa genocide njoo nini? Ukabila.
Hii ikiwa mwendelezo wa ratiba ndefu ya AFC M23 kukutanana na wakazi katika kata mbalimbali mjini Goma, Kivu Kaskazini. Daniel Muderwa ni mkuu wa mobilization.
Tunataka kusogelea wananchi kwa maana uongozi wetu chama cha AFC M23 inatia mwanadamu ama mwananchi nafasi ya kwanza. Hauwezi kuongoza watu bila kusikia shida zao, bila kusikia magumu tofauti ambazo wanazipitia ndani ya kata zao. Ndiyo maana wakubwa wa chama chetu cha AFC M23 kila mara wanatutuma, wanasema mwende mkata fulani musikie shida zao na muwaoneshe maono yetu sisi kama chama cha AFC M23.
Na kwa nini mnaacha tu wananchi wanazungumza wanachokipenda?
Wananchi wanazungumuza wanachokipenda, kwa maana sisi hatukuje kufunga vinywa vya watu. Tunaheshimu sana ile uwazi wa mtu, mtu ajitetee, mtu aseme kila kitu chote ambacho kiko kuro yake, juu tusikie shida zote ambazo zinakumba raia. Hatuwezi kuleta suluhisho na hatukusikia shida. Ndio maana mtu iko huru kusema yoyote ile ambayo anajisikia kusema, lakini iwe ndani ya ukweli wa uongozi.
M23 ikisema kwa sasa imeanza ajiri vijana katika sekta ya umeme na maji mjini Goma. Yu hapa Ali Msagala.
Mkwe bakada tunaita pa ba électricien, tunaita ba ingénieur hapa wenyewe walifanya vitu ya mai, mwende mu Regideso, mwende atubaite tu ya jeshi na polisi. So tunaita hapa, mko mnasikia? So tunalancer hapa message, mko mnasikia? Tusie hata kwa sema ulikimbia unaenda Kinshasa, ile poste kungo yake hivi kuna ngwa chilo matokeo kamata hapa, tusia kwa mtu mwingine. Kwetu hapana. Ulienda tunatia mtu mwingine. Bajene wakati mkui kumwanzo inakuwaka ngumu, mekumusho tazoea. Karibu mkuye musikie message yenye iko kunani.